Maafisa utabiri wa hali ya anga kaunti ya Embu wamesema kaunti hiyo itapokea mvua na kiwango cha wastani kuanzia katikati mwa mwezi Machi. Wakulima na wakazi wameombwa kuweka mikakati ya kuhifadhi maji na pia kuandaa upanzi mara tu mvua itakapoanza. Wakizungumza wakati wa hamasa ya kilimo eneo la Mbeere Kusini, maafisa wa kilimo wamewarai wakulima kushiriki upanzi wa mapema na kupanda mimea inayowiana na hali ya anga eneo hilo.
Kaunti ya Embu hupokea mvua kulingana na maeneo ya nyanja za juu na chini, na wingi au uhaba wa mvua hukadiriwa kwa tofauti katika maeneo kadhaa. Maafisa wa hali ya anga katika kaunti ya Embu wakiongozwa na Migwi Kamau wamesema mvua itakuwa ya wastani na kuwarai wakulima kutayarisha mashamba yao mapema.
Leo tumekuwa na meeting ya PSP leo, tumeweza kuwa na forecast ya leo ya hii msimu wa mvua ya March, April na May. Tumeona itakuwa mvua itakuwa kiasi kidogo kuliko ile ya kawaida, ile tunaita below normal. It will be below normal tending to, so the distribution will be fair towards poor. Na we are also seeing that part of it, larger part of Embu itakuwa ina possibility of receiving more than 300 millimeters of rainfall. So we can advise the farmers that that amount of rainfall is possible to support maize production. So tuna advise wapande mahindi na itaweza kukua.
Idara ya hali ya anga imesema mvua itapokewa kwa kiasi tofauti katika maeneo mbalimbali na kusema itaanza katika mwezi Machi na mwisho wa mwezi Mei.
So we have observed that the upper side, the tea growing zone, they are going to receive a rainfall of over 500 millimeters of rainfall. But toward the lower side, they are going to receive rainfall below 400 millimeters, and some other areas in Mavuria, Makima and Kiambere, some of them are going to receive even less than 300 millimeters of rainfall. So those people, we are advising them that they should do water harvesting. Whatever amount of rainfall they receive, they should do a lot of water harvesting so that they can have sufficient water for their use during this period. And again, we also advise them they should choose the correct variety of plants they can plant that are going to be drought resistant, which are going to survive with the little amount of rainfall they are going to receive.
Mratibu wa masuala ya mimea Mureithi Genesio amekariri kuwa upanzi wa mapema ni bora na kuwataka wakulima kuanza matayarisho hayo haraka iwezekanavyo.
Kwa jina naitwa Mureithi Genesio, the County Crops Development Officer, Embu County. Kulingana na ule utabiri tumepewa na Department ya Meteorological Department, tumeshaambiwa kuwa mvua itakuwa kidogo ama kukaribia kuwa ile ya kawaida, na kwa wakati huu tunawashauri wakulima waanze kupanga mashamba yao mapema. Pia kwa kila zoni yenye mkulima ametoka apande zile mbegu zinakuwa haraka. Pia aweke ile mikakati ya kuvuna maji kwa mashamba yao na kuhakikisha kila activity yenye wanafanya kwa mashamba yao wafanye mapema ndio waweze kunufaika na hii mvua ambayo itakuwa kidogo.
Afisa wa mifugo kaunti hiyo Stephen Musyoka amewataka wakulima kufuga mifugo ambao wana mazao nafuu na kuwataka wafugaji kupanda nyasi inayowiana na hali ya anga katika eneo hilo.
Kulingana vile tumeambiwa na mtu wa Meteorological Department, mvua itakuwa chini kidogo. Na kwa upande wa mifugo, mi nataka kuadvise wakulima wetu ya kwamba wapande nyasi ile inataka mvua kidogo. Katika hii Embu County tuko na zone tatu, kuna zone ya juu, kuna zone ya katikati na kuna zone ya chini. Zone ya juu na ya katikati tunasema wapande nyasi ile inaitwa Brachiaria, Napier na Boma Rhodes. Pia na zone ya katikati wapande hiyo. Lakini zone ya chini tunawaambia wakulima wetu wapande nyasi ile inaitwa, wapande Boma Rhodes, wapande ingine inaitwa Eragrostis supamba, wapande ingine inaitwa Cenchrus ciliaris. Na kitu ingine nataka kwa advise wakulima ni kwamba wafunge mifugo ile ina dhamana, ile inatoa mazao kwa High yielding animals.
Mvua inatarajiwa kunyesha katika maeneo mbalimbali ya nchi kuanzia mwezi huu wa Machi. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.